Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Eh bana, mimi nilikuwa namtafuta kijana fulani hivi amevalia nguo ya blue ni kama chizi chizi hivi, kavalia na kaptula fupi, haujamuona?
Sijamuona.
Da. Asante dada.
Sajaribu kwa kumtafuta.
Haya haya. Njoni, njoni, njoni. Huyu mtaweza kumkamata kweli? Na sitakubali, sitokuacha mimi na wewe, hata kama we ni chizi, siwezi kukuacha ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Joni, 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 Joni ndugu yangu. Hey, Joni. Miwa ya watu. Mama please, nakuomba samahani. Utusamee mama, utusamee mama. Mwelewe yule kijana ni crazy, ni crazy man, ni crazy man. Hey, kama ni hela mimi nitalipa. Hela hizi hapa mama. Asante. Haya mama. Na huyu naye, mbona kama huyu? Nitafanyeje?
Bwana Leonard, kwanza tushukuru Mungu maana Mungu anaendelea kutulinda na anaendelea kutupatia nguvu za kuwa pamoja. Na unajua sisi bado ni vijana, na pale ambapo kijana yupo kuna kitu fulani ambacho kipo ndani yake waga kinamsukuma sana kufanya mambo ambayo yasiyoeleweka kijana. Popote pale ambapo unapomfanyia Mungu kazi, popote pale ambapo unapokuwa mtumishi wa Mungu, lazima ujue utakutana na majaribu mengi. Na usipokutana na majaribu mengi, yani bado imani lako halijatestiwa, yani halijapimwa. Umesikia? Maana tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wake wa 18 unasema hivi: Stefano alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akimtumikia Mungu, okay? Na alijaliwa sana uwezo na akaanza kufanya miujiza kama Mungu alivyomjalia. Lakini sasa watu wenye kuwa na unafiki, fitina mbaya wakamfanya Stefano afe.
Mzee wa kula hajakuja. Mambo gani haya? Tumemsubiri mpaka sasa bado hajakuja. Hivi unafikiria tutafanyaje sasa? Tokea tumefika hapa bado hajakuja. Si ndio maana hivi naanza kukumbuka yule mwingine, ule mkuu wa zamani. Yule mkuu alikuwa faster sana kuzidi huyu. Lakini ni mzembe sana kwenye kazi. Popo la taibana hiyo fasi. Lazima Popo la mshinde. Tunamsubiri mpaka hajakuja. Afanye haraka akuja hapa. Kukipita saa 2 tutakuja kukuchiwa hapa. Tutakwenda zetu kwenye manyumba. Tunamsubiri muda wa saa 2, tusubirie kidogo.
Tuendelee kusubiri tu. Tuendelee kusubiri. Toleke no sendi ya maana.
Ileke ya maana.
Leki ya maana. Toleke nose.
Na kitu ambacho nilichokuambia tu uishi kwa kutenda mema ni nini? Maana tunaposoma Matendo ya Mitume tena hicho hicho kitabu tunasoma sura ya 9 mstari wa 36. Dorka kwa jinsi alivyokuwa mtu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akimtumikia Mungu kwa nia moja. Maana siku zote ukiwa mtumishi wa Mungu lazima utakuwa na upendo ndani yako. Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini mimi najihisi raha pale ambapo vijana wanapomtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Ah, Bwana Leonard.
Leli tena nibo tangia nebo elo chumbi ine ni leo ichumbi yetu ya butidi na maana tunaito nkenia unabuli ne vile mwana popola. Niambie huyu ni nani ndo mgeni wetu wa leo?
Huyu hapa alikuwa rafiki yangu na alipenda sana kazi yetu. Na huyu kwa sasa amekuwa wakala wetu. Nimemsajili kwenye kundi hii. Sasa hivi ni mwenzetu. Bora kiwa na makama. Bora kiwa na makama nga. Hivi
Unajua mtumishi mwenzangu, kweli nikikumbuka maisha ya hapo awali, naamini kweli Mungu yupo. Kwa sababu gani? Nilipokuwa katika dunia nilishindwa nifanye lipi. Nilikuwa nikiwachekelea wenzangu sana, lakini nilipoamua kupokea,
nyama ya mwanamke ambaye ni familia ambaye nilipewa na mkuu aliyekwenda Kongo ya kinyama helewano, maana familia yake nilipewa na iko mikononi mwangu. Nina mamlaka ya kufanya chochote ninachokitaka hapa hapa, na nyama ikapatikana hapa hapa.
Ele kwe.
Na kwenda kumuua sasa hivi. Familia yake hii hapa. Familia ile pale. Mnaiona familia?
Ndio.
Mnaona familia?
Ndio. Tunaiona. Inaonekana.
Ndio Bwana Leonard.
Tunajua Mungu ndiye aliyetuumba sisi na akatuweka duniani, lakini tunashindwa kushikilia na kutekeleza maagizo yake. Nikisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 16.
Ndio hivyo mtumishi Leonard.
Tafadhali naomba mnisaidie.
Kijana, kuna nini?
Na matatizo makubwa yanayonikumba.
Tulia kwanza. Matatizo gani? Ngoja kwanza. Kijana, sikiliza. Tulia kwanza. Okay? Tulia kwanza. Kwani una matatizo gani ambayo yanakusumbua?
Pia usikio. Eh? Mimi mwalimu. Papa la bikoko. Eh? Bikoko. Eh? Mimi mwalimu wa kufundisha mbafu papa la bikoko wanyoma. Pak. Pak. Mbafu. Mimi mwalimu.
Na damu yake iwe juu ya kichwani changu. Tumemaliza kazi.
Ele kwe.
Jamani, kazi yako nimemaliza mkuu.
Asante sana.
Ibolo kibobo. Asante ama. Asante kabisa. Asante ama. Asante kabisa. Bolo kibo leo makala. Asante ama.
Walende.
Eko.
Walende.
Eko.
Walende.
Eko.
Hebu ongea.
Naandamwa na wachawi, naandamwa na mapepo, sijui yani sijui ni vitu gani.
Jesus Christ.
Yani naandamwa ndugu zangu, marafiki zangu, dada zangu. Yani mpaka imefikia mpaka hatua mke wangu naye kafa.
Yeah.
Naomba kwanza tukuombee. Jesus. Kijana, sikiliza.
Tafadhali naomba.
Naomba utulie, naamini Yesu ataitika maombi yako. Haleluya, hosana. Sikiliza kijana. Asante sana maana Alfa Omega umenionyesha vitu vingi ambavyo wewe Alfa na Omega umeviumba hapa chini ya jua.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Jehova, tunalisifu jina lako kwa maana
Naamini
Hawajui kama mimi ndio itondole unyama komeshikoli bwana banuke. Nani huyo anakuja kuombea familia yenyewe tunashika mikono?
Hili ni tatizo la mwanangu. Tokea muda ule wote mrefu mpaka hivi hajamaliza kazi. Sababu gani? Huu ni uzembe kwenye kazi.
Kwanza mmeshanichefua. Maana toka mpewe ile familia haikosi kitu cha miezi 6 hivi. Kwa nini hamjaimaliza? Eh? Mnapenda mtuingize loss?
Mimi ningeomba samahani sana. Kwa sababu familia ile kweli nimepewa. Ambacho ninahofia kumaliza ile familia. Nikimaliza ile familia inamaanisha kwamba niwe namuua na ule kichaa. Na nikimuua ule kichaa, kwenye yule kichaa kuna nguvu nyingi za mkuu ambaye yuko Kongo kule. Nikimuua nguvu zetu zitakwisha. Kwa hiyo mkuu, sisi tuna nguvu ndogo sana. Tusiende kwanza mapema kule.
Toka!
Samahani.
Inukeni na twende tuwafate kule.
wewe Alfa na Omega umeviumba hapa chini ya jua.
shindwa na jambo lolote. Jehova, tunalisifu jina lako kwa maana ni wewe pekee wastahili
Naamini shetani hana nafasi nyingine
Lulu, la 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 la, li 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 li, lo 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 lo, lo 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 lo, lo lo, bo, go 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 bo, bo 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 bo.
Wak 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 wak.
hapa chini ya jua. Naamini wewe umetupatia nguvu ya kukanyaga nyoka na inge.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Nyamaa Jehova, tunahitaji usimame.
Naamini hakuna kitu ambacho kinaweza
Umetoka kwa mamlaka kuweza
kuwa juu yako Alfa na Omega, maana you are the Alpha.
kusimama kuweza kuzungumza. Wewe Jehova, tunahitaji usimame.
Naamini hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa juu yako Alfa na Omega.
Umetoka kwa mamlaka kuweza kusimama kuweza
Hey. Hey. Abenu. Hey. Amngone. Hivi.
na jambo lolote.
Umetupatia nguvu ya kukanyaga nyoka na inge.
Nyamaa Jehova, tunahitaji usimame.
Naamini hakuna kitu ambacho kinaweza
Umetoka kwa mamlaka
sana Baba, maana wewe Alfa na Omega, wewe utafanya sana.
jina la Yesu Kristo.
Maana nini kijana?
Kwa jina la Yesu
Jesus Christ. Shetani wewe ni mwongo.
na kuamuru ushinde kwa jina la Yesu.
Shetani wewe ni mwongo. Na utakoma kwa jina la Yesu Kristo.
Hauna mamlaka kwa jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus Christ.
Your name is Jesus.
Nakwambia nashusha Roho Mtakatifu angamize kila kitu, maana wewe uliumba kila kitu.
Kwa jina la Yesu.
Angamize kila kitu, maana wewe uliumba kila kitu. I stand in the name of Jesus. I stand in the name of Jesus. Fire! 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 I stand in the name of Jesus Christ. Utashindwa. Shetani wewe ni Mungu. Yesu Kristo ali Alpha and Omega of God. I stand fire. I stand in the name of Jesus. I show you how bad the devil. Run! Run! I say, disappear! Disappear! Satan, toka! Toka! In the name of Jesus! Go! Go! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Go! Fire! Fire!
Kweli wewe watosha.
Kanya tata abe chapongo.
Watosha wewe Bwana kwa kazi uliyoifanya.
Nakanya manga.
Acha uchungu.
Haleluya Hosanna. Haleluya Hosanna. Haleluya Hosanna. Haleluya Hosanna.
Haleluya hosana.
Haleluya. Amen.
Haleluya hosana.
Amen.
Haleluya hosana.
Amen.
Haleluya hosana.
Sana. Haleluya Hosanna.
Thank you God.
Haleluya Hosanna.
Wewe.
Haleluya Hosanna.
Unajua ndugu yangu bwana, mimi nashindwa kuelewa tuko hapa kwa sababu gani. Maana umenitoa nyumbani, umesema kwamba tuje huku, sijui huku tunakuja kufanya nini, yaani sikuelewi unajua. Sikuelewi hata kidogo. Nielekeze, hebu niambie kwanza tumekuja kufanya nini hapa? Maana tungekaa zetu nyumbani, kule nyumbani ndo pazuri, kuna viti, tungekunywa hata maji. Hapa tunakuja kukaa tunaona miti pamoja na majani, maana yake nini sasa?
Mama, dada, shemeji, ni huyo huyo tu mmoja aliyefanya tukio mbaya ambalo nilishuhudia kwa macho yangu hapa hapa hivi. Yaani yeye ndio ameharibu maisha yangu yote. Ha? Kwa hiyo hii ndio ilikuwa hatima yangu, kupoteza familia yangu. Ila namshukuru Mungu ameniachia wewe rafiki yangu kipenzi, kwa maana ningekosa msaada katika dunia hii. Huyu mtu sitokaa nikisahau hili tukio sitokaa nikisahau hili tukio amenifanyia tukio la unyama sana huyu mtu.
Si ndio yule kijana aliyetutokomezea familia yetu yote huyu? Wewe, nini kilichokuleta? Mjinga wewe. Nini kilichokuleta?
Anakuja kuomba msamaha.
Uombe msamaha. Nani?